Sana.
Praise Jesus.
Wako watu wengi sana wakati wakiwa na shida hakuna mtu yeyote anafanya vita na wao, Ila unapoanza kufanikiwa vita vinainuka, Vita vinainuka.
There are many people, when they have trouble, no one do battle with them. When you start to prosper, the battle rise. Battle rise.
Isikupe shida sana.
Not give you trouble much.
Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400, 400 years they were there as a slavery.
Israel is saying a servant 400 years. Miaka 400 walikuwa pale kama watumwa.
Hawana chochote, wanaishi kwa shida miaka 400.
They have nothing. They live in trouble. 400 years.
Inamaanisha kuna watu walizaliwa na wakafa, kuna watu waliolewa na wakazaa.
There are people they born and died. They were married and born.
Miaka 400 unazeeka, lakini hapakuwa na vita.
400 years you are elder. There were no battle.
Biblia inaniambia hivi, Musa alipoenda kuambia wana Israeli ni saa ya kuwa huru, mwende mwabudu Mungu wenu.
The Bible says this. When Moses tell Israel, at the time to be free, to go worship your God,
Biblia inasema Farao akainua majeshi.
Pharaoh rises.
Kumbe kuna muda mwingine ukiwa na tabu, una changamoto, una shida, unadharaulika, watu huwa wanafurahia sana.
When you have trouble, you have trouble, you have challenges, you are People are happy much.
Yaani ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, ukiwa unadaiwa, watu wanafurahia sana.
If you're in trouble, if you're in a rent house, if you are, people are happy.
Ila ukianza kumiliki vya kwako, vita vinaanza upya.
When you start to own your battle start again.
Wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka 400, hatuoni hata Farao akifanya chochote.
Israel says 400 years. We don't see Pharaoh do anything.
Ila waliposema tunataka tuondoke tukamwabudu Mungu wetu kwenye nchi ya kwetu yenye asali na maziwa.
They say want to go away. We worship our God in our nation.
Kwani shida ilikuwa ni kutaka nchi ya asali na maziwa?
The trouble was not they want to go to their home.
Wanataka waende kwao, lakini Farao anazuia wasiende kwao.
Pharaoh is denied
Kuna watu mkianza kuinuka, ndio vita ya ukoo na familia inaanza.
When you start to rise, part of the family starts.
Leo hii hauna kazi, hawana time na wewe.
Today you don't have job, they have time with you.
Ukiwa hauna pesa, hata ndugu zako wanaweza wasikutafute.
If you don't have money, if your relative can find you.
Ila ukianza kushika pesa, wakaambiwa uko na ofisi yako, uko na biashara yako, wale watu wanaanza kuinua vita kwako.
When you start to own money, you have your office, you have a business, those people start to rise back to you.
Leo inataka nikushauri kupitia neno la Mungu, vita inapoongezeka, mafanikio yako mbele yako.
Today I want to advise you in the word of God. When battle rises,
Wangapi wa kufanikiwa waseme amina?
people to prosper to say amen.
Wangapi wa kufanikiwa waseme amen?
To prosper to say amen.
Never tell at all. Achuku no mama lele. I want to see you. Hapo kwenye Kiingereza ndo pananoga zaidi. Nisikie nashale. To Jehovah. Very much for me. Na la na la. Na la. Na le. Somebody sing it na la na la na la. Na la na la. Na. I can never tell at all. Amefanya mambo mengi nami siwezi eleza yote.